Sifa milele katika maisha yetu. Tunaliinua jina lako, nalibariki jina lako Roho Bwana. Asante Bwana Yesu kwa wakati na majira haya tumekusanyika kanisa hili madhabahuni pako. Tuendelee kusimama kwenye kusudi lako na tuendelee kuona ukuu wako na tuendelee kuona enzi na mamlaka ukiendelea kutuhudumia wakati wote na majira yote, tangu sasa na hata milele. Amen. Iwe nuru basi kutulinda wakati wote na majira yote. Kwa hiyo tunamshukuru Bwana Yesu kwa upendo wake, aendelee kutupigania kila hatua na kila majira yote, aendelee kuwa katikati yetu katika uweza na mamlaka yake, huyu Yesu wa Nazareti hai. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu katika kile eneo ambalo Yesu ameendelea kuwa pamoja na sisi na ameendelea kututetea na ameendelea kutulinda wakati wote na majira yote. Somo tunalosoma nalo linahusiana na swala zima la maombi. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 9 na ule mstari wa 3. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 9 mstari wa 3. Tutaona neno likiendelea kutufundisha namna hiyo. Wafalme wa Kwanza sura ya 9 mstari wa 3, neno linasema, Bwana akamwambia, nimesikia maombi yako na dua zako ulizotoa mbele zangu. Nimetakasa nyumba hii uliyoijenga ili niweke jina langu humo milele. Tena macho yangu na moyo wangu utakuwa hapo siku zote. Neno hili ambalo tunaliangalia linahusiana na swala zima la maombi kwa mtumishi wa Mungu huyu aliyopewa hekima Suleiman. Suleiman alipewa hekima na hata sasa tunasoma hekima zake. Hajawahi kufikia mtu mwenye hekima kama Suleiman. Alikuwa ni tajiri, alikuwa na mali nyingi, alikuwa amebarikiwa kwa kila kitu, lakini alikuwa anajishusha mbele za Mungu siku zote. Na tunaona kwamba Bwana Mungu anaanza kumwambia kwamba nimeyasikia maombi yako na dua zako ulizotoa mbele zangu, nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga. Maana alijenga madhabahu ya Mungu, alijenga nyumba ya Mungu, alijenga hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga ili niweke jina langu humo milele. Sulemani anaambiwa na Bwana Mungu, na anasema kwamba tena macho yangu na moyo wangu utakuwapo hapo siku zote. Anasema kuna jambo la kwanza ambalo tumeangalia sio kwamba tena nini, macho yangu na nini, moyo wangu. Kuna vitu viwili, macho ya Mungu yatakuwa siku zote kwenye hilo hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Na moyo wa Mungu utakuwa siku zote kwenye hilo hekalu. Kwa hiyo tunaangalia tafsiri ya kujenga hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hekalu la kiroho na kuna hekalu la mwili ambalo tumeingia kwenye nyumba hii, tunaweza kuliita hekalu. Au mahali ambapo unapoabudu kwenye eneo hilo, hapo ni hekalu, tunaingia tunasali. Wamejenga kuta kama kulivyojengwa kuta hapa leo, tunamwabudu Mungu hapa. Lakini anazungumza kwa habari ya hekalu la kiroho na la kimwili. Anasema kwamba sisi, Biblia inatuambia kwamba sisi ni hekalu la nani? La Mungu. Kama wewe ni hekalu la Mungu, kwamba macho ya Mungu yatakuwa siku zote na moyo wa Mungu utakuwa siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa Mungu utakuwa siku zote kwako na macho ya Mungu yatakuwa siku zote kwako, kwa sababu sisi ni hekalu takatifu la Mungu. Ndio maana Sulemani anaambiwa kwamba maombi yako nimefanya nini? Nimeyasikia. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufanya wakati wa kuomba, ingia kwenye toba na rehema kwanza. Yaani hiyo haipingiki mahali popote. Alisema kabla ya mambo yote nataka dua na nini na sala. Lakini hapa anasema kwa habari Ya connection yako kati ya mtu na Mungu na maombi yake yapate connection, yapate mvuto, yapate harufu nzuri mbele za Bwana, yawe na upako wa nguvu ya Mungu. Lazima jambo la kwanza linaloshusha marashi ya kimbingu, linaloshusha ile hewa safi ya kimbingu ni nini? Toba ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Toba ya kweli inayotoka ndani ya moyo uliotukuka. Ndio maana anasema kwamba Mungu ataitakasa nyumba hiyo. Ninaposema nyumba ni mwili wako, utakuwa na afya njema. Macho ya Mungu yataenda kukuangalia, utakuwa na afya njema. Moyo wa Mungu utakuwa pamoja na wewe. Sasa angalia moyo wa Mungu ukishakuwa kwa mtu, anakuwa kwenye viwango ambavyo sio vya kawaida. Ana neema kubwa, ana upako mkubwa, ana ulinzi mkubwa. Biblia inasema kwamba macho ya Bwana yanaangalia kila mahali kwenye Zaburi. Lakini Sulemani mtumishi wa Mungu anahakikishiwa kwamba hichi ulichokifanya nimependezwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Hili ulilolifanya kunijengea madhabahu, kujenga kanisa, watu wakaabudu huku, kwa fedha yako, kwa utajiri wako, kwa kila kitu, kwa muda wako. Kuna mahali umepunguza fedha, hata kama ni tajiri, umenijengea madhabahu, umenijengea hekalu. Sulemani, nimependezwa na nyumba hii uliyoijenga, ni njema mno, nitaitakasa. Anasema ataliweka jina langu humo, na moyo wangu utakuwa pale, na macho yangu yatakuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, utakaso unasababisha Mungu asikie maombi yetu, kuingia kwenye toba na rehema. Jambo la pili, amini kila unachokiomba kwamba unapewa. Usiombe ukiwa na mashaka mbele za Mungu. Anasema anijiaye kwa mashaka, anayesita sita anakuja mbele yangu kwa mashaka, namweka pembeni. So hana uhakika. Na mjue wapendwa, shetani mshtaki wetu, anakushtaki usiku na mchana. Anapoona moyo wako hauamini, anasema Bwana anaomba lakini Bwana ana mashaka. Bwana anaomba, anajua kabisa wewe ni Mungu wake, na wewe Mungu unajua akiomba katika roho na kweli utampa. Bwana ana mashaka, basi niachie mimi niendelee kutesa moyo wake, maana hana imani na wewe. So Mungu ni wa rehema, anakaa pembeni na mtu anaanza kuteseka kweli. Kuna tofauti ya mtu ameokoka, lakini ikifika kwenye swala la imani anapotea. Amen. Imani na maombi ni vitu viwili tofauti. Amen. Imani pasipo matendo imekufa, si ndio? Kwamba ninaomba kwa vitendo ili nipokee kile anachotakiwa kukiona saa hiyo. Amen. Imani pasipo matendo imekufa. Anasema hivi, amini amini nawaambieni, si Mathayo 18:18 20. Mathayo ile sura 18 mstari wa 18 mpaka 20. Amini amini nawaambieni, wawili watatu watakapopatana katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo katikati yao. Na anazungumza wamepewa mamlaka ya kufunga mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaangalia imani itendayo kazi. Kwa hiyo yanaanza maombi, afu imani inasukuma mzigo. Maombi yanasukumwa na nguvu ya pressure ya faith, ya imani. Amen. Ili mtu aweze kureceive, aweze kupokea. Kwamba siwezi kusema nimeomba au nikasema unajua napita kwenye wakati mgumu, sijui kama nitavuka kesho au itakuwa. Ukisoma sema I believe kwamba ninaamini kwamba nililoliomba linaenda kuzaliwa. Mungu wangu ameniambia kwamba nikiomba mkate atafanya nini? Atanipa mkate, wala atanipa nini? Jiwe. Nikiomba samaki atanipa samaki, wala atanipa nini? Nyoka. Kwa hiyo nina uhakika kwa 100% kwamba Mungu wangu atanijibu. Hata kama nimechelewa, iko saa nitajibiwa. Hata kama nimechelewa, iko saa Mungu atafanya. Sikia nikwambie, usiogope kwenye majira ya Mungu. Usiogope ukiwa ndani ya majira ya Mungu. Au usiogope unaposikia kelele za watu wengi wanaongea. Na labda nikwambie kitu, mwana wa Mungu mzuri. Unapokuwa karibu na kuvuka na unapokuwa umeweka destiny, kuna kitu cha Mungu umekibeba, unakienda kukifikia. Unapokuwa karibu na kuvuka, Vitaibuka vikwazo. Warohoni wananielewa na utanielewa. Unapokuwa karibu na kushinda, utasikia kelele. Wewe utasikia kukata tamaa ya kuomba, utasikia moyo umeinama, utasikia kukosa tumaini, utasikia watu wakikubadilikia, utawaona kwa macho yako, utawaona watu wakikengeuka, utaona mabadiliko. Sikia nikwambie, unapoona hizo taarifa, ujue shetani anatikisa mkia. Mwambie na mkia wako, huu ni mkia tu, hujanigusa. Hilo lielewe. Naomba lielewe mwombaji. Hakuna kitu cha mwombaji kinachopita rahisi, hasa jambo la kimungu. Hasa jambo la kimungu hili. Tuko kwenye competition na shetani. Jambo la kimungu lina gharama, sio rahisi kama unavyofikiri. Na ukilipata na upata kwa uhalali, anasema kwa haki ya Mungu. So Mungu ni wa haki. Anatoa kwa haki, anaamua kwa haki, anapanga mipango kwa haki, anabariki kwa haki, anasamehe kwa haki, hapitipiti pembeni kama mwanadamu, hana upendeleo, ila ana upendeleo kwa siri kupitia Roho Mtakatifu. Anamtuma Roho Mtakatifu, ana divert pembeni, anakukumbusha kutubu na kuingia kwenye toba, unapata msamaha wa dhambi. Alafu anamwambia sina mwana ameshatubu. Wakati huo shetani ameshapiga teke la macho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, jambo la mwombaji huwa haliendi rahisi. Simaanishi kwamba ache kuomba ukakata tamaa, huwa lina milima. Mwombaji siku zote huwa halali, maana ametangaza vita na shetani. Watu walijua ulipookoka ndio umemaliza. Ulipookoka shetani ana shida na wewe, anataka kurudisha kwenye misafara yake. Kama mtu alikuwa ni mlevi basi arudi kwenye pombe, kama alikuwa ni mzinzi basi kwenye uzinzi wake, kama alikuwa ni mkibaka basi akaendelee kuiba huko, kama ni mwizi na jambazi akaendelee kufanya ujambazi, kama ni mkorofi mchawi basi arudi kwenye uchawi wake. Ndio kazi ya shetani, kwa rudisha kwenye misafara yake. Hahangaiki na watu ambao tayari ashakusanya, anao, anamkamata. Lakini nataka kusema kwamba katika hili jambo la kimungu linaamuliwa kwa haki na linaenda wakati mwingine likienda linafika, Mungu anasema ukaa jangwani kidogo. Amen. Kukaa jangwani haimaanishi kwamba Mungu aliacha wana wa Israeli. Bado walikula kware, nyama, walikula mikate, walikula chakula kizuri maana kutoka mbinguni, walikula, lakini walitembea jangwani. Inawezekana wakawa tembea kwenye jangwa, lakini bado Mungu anakupa chakula. Unatembea kwenye jangwa, lakini watoto wako wanapata msosi, wanakula. Si kana kwamba Mungu amekuacha. Kuna wakati mwingine nimesema jambo la kimungu lina gharama. Lazima kuna wakati kuna watu watakorofisha ili kuharibu imani yako au amani yako au direction yako au maendeleo yako au fahamu wako, ukashangaa kila kitu kinaharibika. Lakini nataka nikutie moyo nikwambie kwamba yote yanawezekana kwake aaminiye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila unaloliomba amini kwamba Mungu ametenda, liwe ni kubwa liwe ni ndogo, kwamba Mungu ametenda. Huyo huyo anajishughulisha na mambo makubwa, anajishughulisha kwa mambo madogo pia. Kuna watu hawaombi mambo makubwa, anaomba vitu vidogo vidogo, so anajua kwamba sio saizi yangu. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Unaweza usipate leo, lakini umeomba gari leo, huna uwezo wa gari na hujui utalipata wapi, kwanza maisha ya shida. Lakini Mungu akatengeneza katika kipindi cha miaka kadhaa, ukakumbuka, unajua niliwahi kuomba nipate usafiri wangu, niliwahi kuomba nipate nyumba yangu, niliwahi kuomba nipate mume mwema. Ndio huyu aliyekuja na tabia yake na sura yake na sifa zake, kwa sababu uliomba. Iko hivi, watu wengi sana hawaombi isipokuwa wanakurupuka. Nani anamfahamu mnyama anaitwa nguchiro? Nguchiro anatembea kukurupuka, si ndio? Yaani atakimbia hata kama kuna mambo atawafuata huko, ili bado kwamba amekuona wewe. Sasa maombi ya kukurupuka ni maombi ya kifafa. Tunaomba kulingana Na maelekezo ya Roho Mtakatifu, wala si mpangilio wa sentensi nzuri na mtiririko wa maneno matamu tena yanayovutia. Na hata wakati mwingine tukisikia mtu huyu anasema naomba kweli, lakini katika ulimwengu wa roho ikaboti, katika ulimwengu wa roho utukufu wa Mungu haupo. Bwana Yesu asifiwe. Maombi anaomba katika roho na kweli. Yes, ninaamini ninachokiomba Mungu anaenda kufanya. Ninaamini nitapata fedha, nitapata whatever, sijui ni kesho ni kesho kutwa. I believe kwamba Jesus help me. Ninaamini kwamba Yesu anaenda kunisaidia sahihi. Haijalishi napita kwenye vipindi, haijalishi niko kwenye changamoto, haijalishi niko kwenye mapito, nataka kusema kwamba ninajua mtetezi wangu yu hai, hata niacha. Kwa hili ninaloliomba lazima litazaliwa. Leo ni leo, ni kesho, ni jioni, ni asubuhi. Maana kuna maombi mengine wapendwa, ni akiba ya miaka miwili ijayo. Inawezekana kuna aina nyingi za maombi. Inawezekana maombi ulionayo leo unalindwa na maombi ya nini? Ya mwaka jana. Akiba ya mwaka huu hujatumia hata kidogo. Wale ambao ni waombaji wana maghala ya maombi yamejaa kwenye chetezo. Maombi yako yamejaa kila eneo, yanatunzwa yale maombi yako yamekaa eneo fulani. Kwa hiyo unatumia maombi ya mwaka jana, ile birika ya chetezo ikifunguka namna hii, oh, yanatoka maombi. Inawezekana mtu huyu alikuwa anaomba afya njema, anapokea afya njema. Oh, aliombea ndoa, haya ndoa ikaanza kuonekana. Aliombea miaka 5 iliyopita nyumba, sasa leo baada ya muda wa Mungu kufika, chetezo ya nyumba inafunguka. Wakati huo ulishaomba na kusahau kama uliwahi kuomba nyumba, mume, watoto, chochote kile. Unajibiwa wakati ushasahau. Na ukajua kwamba ni stahiki yako. Na tunajua kwa wakati huu ni wakati wangu tu, umefika tu, Mungu ameachilia. Ukiomba maombi sukuma mpaka yafike, yalete majibu. Haleluya. Kuna maombi yanaitwa express prayer. Express prayer. Maombi ambayo uko kwenye changamoto unahitaji kusaidiwa na Yesu, msaada kwenye tuta. Kama tuna uwezo wa kuomba baba zetu, Baba, ninahitaji, nimepungukiwa ada ya shule, natakiwa nilipe haraka, natakiwa nisafiri kwenda kufanya interview. Yaani baba, nisipoenda nimekosa kazi. Ni maombi ya dharura, japo hujui kuna fedha haipo. Kwa kuna wakati mwingine unakuwa na maombi ya dharura, tena unaeleza Baba, hii ni emergency prayer ambayo yametokea mbele yangu, hata mimi sijui, ni emergency prayer. Majira niliyo nayo Baba, sitasubiria kesho kutwa, sitasubiria miaka miwili, sitasubiria baada ya siku mbili, maana naiona hatari mbele yangu. Ninahitaji emergency ya maombi haya uweze kunijibu. Watu hawajajua hili jambo na hawajaelewa hili jambo. Kuna maombi ya nini? Emergency prayer. Wakati dunia imekupiga, wakati umepigwa na hili, umepigwa na huku, sasa kwa wakati uelewi direction yako ni wapi, unamwambia Baba, ninaomba maombi ya dharura, ninahitaji ada ya watoto, nahitaji chakula, watoto wangu wameenda shule, sina chakula, nahitaji waende shule, sina fedha, nahitaji hichi na kile, ninaaibika, sina kodi ya nyumba, hii ni dharura. Yesu, inua watu kwa ajili ya maisha yangu. Sema okay. Aha, emergency. Hata mwanangu naona emergency, kwa sababu yeye anatambua majira ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati mwingine nimesema kuna emergency prayer, kuna express prayer, maombi ya dharura na maombi ya haraka. Kwamba niko kwenye basi naiona ajali hiyo, gari imefeli brake, nahitaji maombi ya nini? Express. Naona lori linanifuata. Nilikuwa naongea na ndugu mmoja juzi. Ni wapi huko? Kumbuka ushuhuda wake. Okay, sawa, kumbuka. Anasema nikiwa nimefika pale Mbuyuni, mimi nikiwa napandisha kutoka hapa Tegeta napandisha huko juu, Lori likawa na linashuka laini moja, barabara ilifungwa, silitokea nini, lori limekosa breki. Unajua, niliomba maombi ya haraka kwa Yesu, maana naliona hili hapa ni malori yale ya makubwa ya tipa la mchanga, malori yale makubwa yale wanaita makubwa yale yanayobeba mchanga yale makubwa yale. Anasema linakuja naliangalia, nilimwambia Yesu, naomba maombi ya haraka. Anasema mtumishi, huwezi kuamini, niliposema Yesu nyanyua gari yangu, niliona gari yangu ndogo imenyanyuliwa ikawekwa pembeni, iliwekwa pembeni afu ikarudishwa barabarani, ili gari ikapita hapo. Lakini nilijiona nimepewa kwenye service road ambayo ni ya udongo kule, ambapo katikati kunakuwa na kuna udongo pale, majani wamepanda. Nimenyanyuliwa, naona kabisa gari imebebwa. Nilipopita rodi nikarudishwa barabarani. Express prayer, sio dharura. Dharura utapiga simu kwanza, utafanya ya haraka, titi pofa, yani papo hapo. Akili yangu imefika mwisho, ufahamu wangu umefika mwisho. Mama moja naye akasema, wakati mmoja ni Mbagala, anasema nyumba imewaka moto, tunashtuka usiku na shangaa moshi umetanda, watoto wengine wako vyumba vingine na mimi ndio tuko na wengine huku, milango imeanza kukaza, hatuwezi namna ya kutoka. Anasema nikalia machozi, nikasema watoto wangu tunateketea huku. Anasema nilihitaji express prayer, maombi ya haraka. Anasema sikuangalia mlango uko wapi, nilichokuwa namuita Yesu nisaidie, maana dakika za mwisho naenda kuteketea na watoto. Anasema Yesu nisaidie, watoto wanatoka vyumbani, wana baba wako wamesafiri kikazi, wanakusanyana kwenye miguu ya mama yao, wanatafuta msaada, na binti wa kazi amesimama pale, moshi unazidi. Aliposema ninaomba Yesu nisaidie, mlango ufunguke, aliponyosha mkono katika jina la Yesu, lile geti liliachia pap, na frame ikaanguka kule, wakatoka. Hawajui ni nani aliyefungua, maana hakuanza kuita naangamia na kufaje. Mtu anaweza kutafasari hivi, naenda kuungwaje moto mpaka nakufa, nakata pumzi, nafanya nini? Hakuangalia madhara ya moto, hakuangalia moshi ndani ya gari, hakuangalia shida iliyoko ndani. Alimwambia Yesu, nataka maombi ya haraka, naomba nisaidie, fungua mlango, na mlango ukafunguka, wakatoka watu mpaka fire inakuja, mmewezaje kutoka? Huyo ndio Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kuna aina nyingi za maombi. Kuna maombi ya akiba, kuna maombi ya prayer, ya maombi ya express prayer, emergency prayer ambayo atakutoa wakati kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, kuna aina nyingi za maombi, lakini Biblia inasema kwamba Suleiman alikuwa ana tabia za kibinadamu kabisa, lakini Mungu akasema, nimesikia maombi yako, katika nyumba yako taliweka jina langu humo, na moyo wangu utakuwa ndani yako, na macho yangu yatakuwa ndani yako. Kwa hiyo Yesu unapomzalia matunda, moyo wake utakuwa ndani yako, macho yake yatakuwa ndani yako, kwa maana atakusaidia kwenye changamoto. Anakuona wewe ni mtoaji wa sadaka, huoni shida kumtolea Bwana, huoni shida kumjengea Mungu, huoni shida kujenga madhabahu, huoni shida kuwasaidia wengine. Suleiman alikuwa tajiri, lakini alimtolea Bwana. Leo hii kuna watu wamebarikiwa, hayuko tayari kupeleka Injili, hayuko tayari kuhubiri Injili, au hayuko tayari kusema ngoja ni support kazi ya Mungu isonge mbele. Na ukienda kwenye akaunti zake hela zinaingia tu, ana mafedha ya kutosha yamekaa, na ameridhika, ana maisha mazuri, anaendelea vizuri kwa kweli, anaendelea vizuri, hana shida hizo.
Lakini sikia, kwa nini moyo wake? Na inawezekana anasali kwenye hilo kanisa, kanisa inawezekana halina vyombo, si ndio? Inawezekana kanisa labda madirisha yamebomoka, inaweza tiles zimekatika, anaangalia wachungaji hawajana posho yao, inaangalia, anaangalia kila kitu, anaona changamoto, lakini fedha yake imetulia. Si tuna watu wa namna hiyo wapo, na wana hela nyingi, yaani zimelala benki, anachoangalia leo imeingia milioni 2, sawa, ripoti imeshampa benki fulani imeshaingiza, oh, imeingia milioni 50, sawa, yaani anakuleta anakusanya, lakini kwenye swala la Mungu hatoi, hana hata mpango kabisa, hana hata habari. Na mtu huyu inawezekana ni Mkristo na anamjua Mungu sawasawa na anajua kabisa, lakini haoni shida kuona kwamba kazi ya Mungu inateketea, haoni shida. Lakini kawa kwenye vikao vya harusi anataka atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe kwamba yeye ndiye anaweza kutoa kwenye kazi ya Mungu. Huyo ndio aliyempa uhai. Anajua kwamba analindwa na fedha yake, analindwa na heshima na kazi aliyonayo, analindwa. Anayetulinda ni Mungu. Yamkini kama angejua kama Suleiman alimtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni tajiri, akaona vyote hizi mali zote nilizo nazo ni mali ya nani? Ya Mungu, sio akili yangu wala ufahamu wangu wala maarifa yangu. Ngoja nimjenge Mungu madhabahu, alama yangu itakumbukwa milele. Ndio maana tutasoma habari za Suleiman hapa, hekalu limekumbukwa mpaka leo, maana alitengeneza jambo kwenye maisha yako. Jifunze maombi ya kuweka alama. Jifunze kuweka maombi ya kuweka nini? Alama. Weka saibo yako. Jifunze kuweka alama kwenye maombi, sio kuomba tu kwa maneno na kuishia. Unajifunza, mtumishi wa Mungu mwombaji aliyebarikiwa huwa na maombi ya kuweka alama ili Mungu amkumbuke. Kama Suleiman anaweza akasapoti kitu cha kihistoria kwenye kazi ya Mungu. Anaweza kanunua bati kwa ajili ya kuwezeka paa la nyumba ya Mungu. Ni alama ya Mungu. Hata kama miaka imeenda ameshatoweka katika ulimwengu huu, ile alama itakumbukwa kwamba kuna mtumishi fulani hapo, baba mmoja au familia fulani waliwahi kumtolea Mungu sadaka, wakawezeka ili jengo zima. Mnaona tunavyokaa hapa, yuko kaburini leo amezikwa, mwili wako umeshakuwa mifupa huko, hatujui sasa kama alifika mbinguni, lakini tunachojua kwamba aliweka alama, alama ya kukumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Alama ya kukumbukwa ni gharama na ni ya gharama. Sasa amebarikiwa, hana alama yoyote. Ana alama kwenye viti vya pombe na kuzunguka round table, wanakaa wengi sana, mpe na huyo, mpe na huyo, choma nyama mbuzi mzima, au sio? Si hapo tunaona kwa mitaani wakati mwingine, yapo wapendwa, hamna. Lete na moja ya baridi kidogo na ile niweke mia, lete barafu na ile kali kidogo ili nikitafuna na nyama ikachanganya vizuri. Amekaa kunywa, mpe na huyo. Akishamaliza hapo, chukue na nauli 50,000 50. Ase, ile jamaa mtu mzuri sana. Wanamsifia, si ndio? Wanamsifia uzuri kwa sababu wamekula nyama, wamekunywa pombe na mambo ya ajabu mengine yamefanyika huko huko. Lakini sikia, ikija kwenye swala la kumjengea Mungu madhabahu, sina ya Mungu wao, sina ya kwenye pombe, ipo ya kwenda kulewa zipo, na nyingine zipo za kwenye vikao vya harusi na masenefu zipo, lakini sio swala la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kuweka alama ama ni sadaka yako ya kuweka alama katika maisha, ili Mungu aendelee kutukumbuka katika ufalme wake wa mbinguni. Ukibarikiwa na Yesu maisha yako, Mungu amekuinua leo, kesho kutwa Amekuinua kesho kutwa, mwaka ujao, miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo. Jifunze kuweka alama kwenye maisha yako. Jifunze kuweka alama kwa kazi ya Mungu. Ili duniani sisi ni wapitaji wapendwa. Hapa tuna mji udumuo. Hizo hela tutakula zitaisha, lakini tuna mshudumuo, tuna mji mwingine, tuna maisha mengine yajayo. Yaani ifike wakati hata kama umelala unasema kweli Baba, nilisimama, nilifanya kazi yako, ulibariki kazi ya mikono yangu, nilikutolea sadaka, nilijenga kanisa, niliwasaidia wajane na yatima, nilifanya moja mbili tatu. Na Mungu anasema kweli, moyo wangu ulikuwa kwako, oh, maisha yangu yalikuwa kwako, ndio maana nakuona. Hebu njoo nikukumbatie mwanangu, wewe ulikuwa ni wa faida, wala sio wa hasara. Jenga alama, weka alama. Utakapobarikiwa, weka alama kwa kazi ya Mungu. Unaona mahali kuna kitu kimepungua na hiyo fedha nayo, wasapoti wafanye kazi ya Mungu. Hata kama usali pale, maadamu unaona kabisa hapa Mungu ameniambia nitoe, wasapoti, asema amani ya Bwana imekuja. Huko ndio kumjengea Mungu madhabahu. Umepata neema ya kumsomesha mtoto hata mmoja hata wawili, una neema ya kutosha, mkamate, mwambie mama, huyu mtoto asiwe ni mjane na yatima, takusomeshia watoto wako. Alama. Fedha hizi hatutaenda nazo. Kwa wale ambao watakuwa wamebarikiwa, ambao angalau kidogo unaweza kugawagawa ikaenda sawa. Na hata wakati mwingine unaweza ukafanya hivyo hata kama maisha yako unapita kwenye vipindi hivyo vya kidogo kidogo, lakini angalau mkono wako haupiti hivi hivi, unaweza ukasupport mtu pia. Ukisupport kazi ya mikono yako, Mungu atakuacha, atakuzidishia alama. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, maombi matupu pasipo alama hayatatusaidia kitu. Mungu anasema wewe unajiombea mwenyewe, umenizalishia nini? Wewe tu upo, umenizalishia nini? Hujaenda hata kushuhudia, hujaweka alama hata kuleta watu kwa Yesu, hujawahi kumwambia hata jirani yako Yesu anakupenda, okoka, mpe Yesu maisha. Hujawahi kumwambia. Unatoka mwenyewe, unarudi kanisani, unaingia kwako, nilikuwa kanisani. Yesu anataka wapendwa tumzalie matunda, sio sisi tu. Kuna wakati mwingine alama ya kuambia watu twende kwenye maombi, inawezekana wewe utakapomleta atampa Yesu maisha, atakombolewa, atakaa vizuri, atakuja kuambia kama si wewe mimi ningekufa. So, wanasema mimi nilimwambia kama utani tu twende siku hiyo akakubali. Jifunze kuweka alama, alama ya uinjilisti, alama ya kuwaombea wale ili waokoke, wampe Yesu watu nyumbani kwenu. Usikubali kwa sababu umeokoka wewe peke yako, unaona babako anaangamia unafurahi, maana ataenda jehanamu ya moto hivi hivi. Kama unampenda mzazi wako, wewe anza kupiga maombi tu. Kama hujampa Yesu maisha, wewe ni binti, ni kijana, ni baba, ni mume wako hajaokoka, ni kaka, mume wako, mke wako hajaokoka, usianze kupigana nao na kuwalazimisha. Wewe wapeleke kwa maombi msalabani. Yesu, msaidie baba okoke na mama, Bwana waguse, waguse. Siku moja atakwambia na sisi huko nakwenda, na sisi tunataka tuende na wewe, maana wameona alama ya Mungu ndani yako, wameona kuna mabadiliko. Wasipoona mabadiliko wasema hapa hamna kitu, hata huko nakwenda kuabudu hakuna kitu. Alama ya maombi. So tunaanza kuomba kwa siri, tunaanza kumwombea mtu kwa siri, mara ghafla anaanza ku raise up. Kuna vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Sidhani kama mtu anapenda ndugu yake apotee kwenye dhambi. Sidhani kama anapenda mamako akauone akaukosa uzima wa milele, au mume wako wakati uone ule uzima wa milele, mume wako yuko jehanamu ya moto, au watoto wako, mwingine kwa jehanamu ya moto, mwingine kwa uzima wa milele. Biblia inasema Mungu atakuokoa pamoja na nyumba yako, nyumba yote, wote wawe fire wote. Sema hakika mwanangu ana faida. Bwana Yesu asifiwe. Waombee hata kama ni wakosefu, we waombee. Hata kama ana changamoto, we muombee. So kazi ya Mungu ni kuokoa, we ni kuomba tu. Unapoomba Mungu anaokoa. Sio sisi hatuokoi. Anaokoa ni nani? Yesu.
Kazi yako tu ni kupeleka msalabani. Baba yangu, baba yako okoke, mama okoke, wadogo zangu, mume wangu, ndugu zangu, marafiki zangu, Yesu msaidie fulani aokoke. Natamani awe kama mimi, afanane na mimi, sitaki apotee. Yaani unamwona anakwenda upotevuni kule, anaenda kunywa pombe, anaenda kuharibu mambo ya watu kule. Yaani wewe ugue ujisikie kuumia. Anapofanya dhambi ujisikie kwamba kwa nini anapotea, natamani afanane na mimi. Yesu anataka kumzalia matunda sisi tukiwa waombaji yanolipa. Bwana Yesu asifiwe. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa upendo wako, kwa neno la uzima jioni ya leo. Umetufundisha kwa habari ya maombi mbalimbali, maombi ya haraka, maombi ya dharura, maombi ya kuweka alama, maombi ya kuwabariki wengine, na sisi kuonyesha kwamba tukio katika hizo familia au kwa wazazi wetu, kwa ndugu zetu, kwa marafiki zetu, kwa jamaa zetu, waone mwenendo tulio nao, waone maombi tulio nayo, waone nguvu tulizo nazo Baba. Na tunaomba wakati huu sasa ukasikie maombi yetu, ukatusikie maombi yetu jioni ya leo. Baba, tunahitaji kusema na wewe. Sikia maombi yetu Bwana, sikia maombi yetu, dua na sala ukazisikie e Bwana. Tunakuhitaji mfalme wa amani, sikia maombi yetu, yawe manukato mbele zako, yawe manukato mbele zako sahihi, naye kanene mema katikati yetu, katika jina la takatifu, jina lipitalo majina yote, tangu sasa na hata milele.